Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akiwa makamu wa rais aliona kuna changamoto katika nchi, watu hawana lishe iliyo nzuri. Akaanzisha mkataba wa lishe akiwa kama makamu wa rais ili aweze kuusimamia, na ulienda kwa muda wa miaka 5, lakini mara alipokuja kuwa rais hakuweza kuutupa ule mkataba, aliendeleza mkataba ule wa lishe ambao aliukaimisha kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI, na ofisi ya Rais TAMISEMI wakaushusha kwa kupitia wakuu wa mikoa, na wakuu wa mikoa wakakaimisha kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa wilaya wakaushusha chini kabisa kwa watendaji kata na mtaa, ili kuweza kusimamia kazi zote za lishe zinazoendelea katika kila level ya hizo sehemu. Kazi ya kwanza ni kutenga kiasi cha fedha, na fedha zimekuwa zikitengwa kila mara, tunaona ongezeko la utengaji fedha kwa kila idara na hatimaye tunapata kwa manispaa kwa ujumla. Na utengaji huu umekuwa ni mwaka 2023/24 milioni 210, lakini mwaka 24/25 tumetenga milioni 296. Mwaka huu unaoenda kuanza 25/26 tumetenga milioni 325. Yote hii ni kwenda kutekeleza hizi kazi. Na kazi yenyewe ni kuhakikisha vidonge vya matibabu vya ku-supplement au vya nyongeza ya vitamini na madini vinapatikana kwa kina mama wajawazito. Lakini pia kuna matone ya vitamini A, dawa za minyoo na ukaguzi wa hali ya lishe kwa watoto unafanyika, na watoto wanapata hiyo huduma kila baada ya miezi 6 katika kampeni zinazoendeshwa kwa mwaka. Lakini pia watoto waweze kutibiwa wale wanaougua utapiamlo, si kutibiwa tu na kufuatiliwa. Watoto wakiugua utapiamlo waweze kugunduliwa mapema. Kuna vifaa vinahitaji vinunuliwe kwa ajili ya ugunduzi wa mapema wa utapiamlo. Vifaa vile vimenunuliwa na katika uchakavu wake kila mwaka lazima viangaliwe, vinunuliwe. Lakini pia kuna bidhaa zinazotakiwa kutibu utapiamlo zitatakiwa zinunuliwe. Kwa hiyo fedha zote hizo zitaenda kuangalia na kufanya hizo kazi. Lakini pia tunajua kwamba hii sekta yetu ya afya katika matibabu lazima wauguzi na madaktari wawe up to date. Kwa hiyo lazima tufanye mafunzo kwanza kuwajengea uwezo, lakini pia kuwafuatilia kwamba walichofundishwa wanakitekeleza. Kwa hiyo kuna zile sessions za tunasema in job training, kwamba wataalamu wawili mnakaa pale kituoni mnaangalia, je, tunafanya kama tulivyoagizana, na kama sivyo basi tufanyaje, kuna changamoto gani tuitatue. Kwa hiyo hizo ziara zipo na zinafanyika katika kila robo ya mwaka katika vituo vyetu vyote 84 ambavyo vina RCH, kwa sababu kule ndio tunapata mama wajawazito na watoto kwa wingi. Kwa hiyo lazima tuwe ndio sehemu ya kuwawezesha na kuwajengea uwezo wauguzi na madaktari. Kwa hiyo kwa kipindi hicho cha miaka 5 tulikuwa kwanza tuna kituo kimoja tu kinaweza kutibu utapiamlo kwa kulaza, lakini sasa hivi tuna vituo vitatu vinaweza kutibu na kulaza wagonjwa wenye utapiamlo. Lakini pia ili kuweza kufuatilia kwa karibu, kitu kingine ni swala kuwa na wataalamu wa lishe. Mwanzoni kabisa mtaalamu wa lishe alikuwa mmoja, lakini sasa wataalamu wa lishe wako 4. Wako vituoni, tunapita vituoni kwa kuangalia hali ya utekelezaji wa hivyo viashiria unaendaje, lakini pia kuhakikisha hata kwenye kata zetu utekelezaji unaendaje. Na pia tuweze kuangalia manunuzi ya hivyo vifaa tiba na dawa zote za lishe. Mwanzo tulikuwa tuna asilimia 40 tu, lakini sasa hivi tuna asilimia 90. Na hii bajeti yetu ya mwaka 25/26 umeona imeenda mpaka milioni 325. Ina maana tutaenda kukamilisha ili kuhakikisha hospitali zetu, dispensary na vituo vya afya vina vifaa mahususi kuweza kugundua na kutibu utapiamlo, na wale wa kulazwa wanaweza kulazwa.
Labda ninaweza nikawapitisha pia kwenye hali ya lishe ya manispaa. Hali ya lishe ya manispaa kwamba sasa hivi tuna hali gani ya lishe. Kwa watoto wanaopata vitamini A ambao ni miezi 6 mpaka miezi 59, watoto hao wanatakiwa wapate vitamini A mara mbili kwa mwaka, mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Mwezi katika kutoa hizo vitamini A ni asilimia 98.7 watoto wameweza kupatiwa matone na wameyapokea katika kliniki zetu, vituo vyetu vya RCH, kliniki za mama na mtoto, ambako ndio huduma hii ilitolewa mwezi wa 6, mwezi wote uliopita, na mwezi wa 12 kwa mwaka tunafanya mara mbili. Lakini pia wamama ambao wanapokea nyongeza ya vitamini kipindi cha ujauzito tumeweza kufikia asilimia 96. Wamama wetu kila wanapotembelea kliniki wanatakiwa wapewe vidonge vya kuongeza wingi wa damu na kuhakikisha ujauzito unakuwa kikamilifu. Lakini wamama hawa si tu kupewa vile vidonge, wanaweza wakapewa wasivitumie, lakini pia kuhakikisha kwamba wanavitumia. Tumekuwa tukiwafuatilia nyumba kwa nyumba kwa kutumia CHW ambao ni watu wa huduma wa nyumbani. Wanawafuatilia nyumba kwa nyumba katika nyumba zote ambazo zina wajawazito na watoto chini ya miaka 5, kuwapa elimu, kuwakumbusha usafi na pia kuwakumbusha kama amemeza kidonge chake. Na sasa hivi tunaona hali yetu ya upungufu wa damu kwa wajawazito imeshuka. Tulikuwa tuna asilimia 40 nyakati za nyuma kwa wajawazito, lakini sasa hivi tumeshuka mpaka tuna asilimia 3.3. Ndio imebaki kwamba ina changamoto, labda wanakuwa wanaumwa magonjwa mbalimbali, wanakuwa hawajapata, yani vile virutubisho vilivyoingia mwilini vinakuwa vimeshindwa kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo bado tunaendelea kutatua, tunatamani wajawazito wote wawe na afya njema kipindi hicho cha ujauzito. Lakini pia watoto wanaonyonyeshwa maziwa ya mama pekee kipindi cha miezi 6, tuna asilimia 98 wa mama wetu wanaonyonyesha wamejitahidi kuhakikisha wanaweza kunyonyesha, lakini pia wakipata changamoto warudi kwenye kituo cha huduma ya afya pale kliniki ya mama na mtoto, ili waweze kupewa ushauri, labda sijui maziwa yanamuuma, maziwa hayatoki kwa wingi, ana wasiwasi maziwa hayatoshi, arudi pale anapata ushauri na anaendelea kufanya hilo zoezi la kunyonyesha, kwa sababu kunyonyesha ni jukumu, sio ni kupenda au ni vipi. Lakini pia kwa watoto ambao wamekonda, tuna watoto asilimia 2.6 kwa sasa. Kipindi hicho tulikuwa tuna watoto wengi zaidi, wanaweza wakafika hata asilimia 3, asilimia 4, lakini sasa hivi tumeona matibabu ya utapiamlo yanavyokwenda kwenye vituo vyetu vyote vya afya. Watoto wanatibiwa, wanagundulika mapema na wanatibiwa hapo hapo. Wale wa kurudi nyumbani wanarudi, lakini wa kulazwa wanalazwa. Kwa hiyo hili tatizo limepungua kwamba sio tu kwa sababu wametibiwa, wakati wa matibabu pia wamepewa elimu ya ulishaji. Elimu ya ulishaji wa watoto inatakiwa itolewe kila mara wakati wa matibabu, wakati mama amekuja kliniki, baada ya kujifungua, wakati wa ujauzito, wakati wote elimu ya ulishaji wa watoto huwa inaendelea. Lakini pia tunaona katika zamani tulikuwa tuna kadi yetu ya kliniki ambayo ni moja tu, ina kurasa moja. Sasa hivi kadi ya kliniki kwanza ina wanaume na wanawake, watoto wa kiume na watoto wa kike, lakini inakuwa kama kitabu ambacho kitabu kile kina sehemu ya kufuatilia makuzi ya mtoto, lakini pia nyuma yake kuna elimu mbalimbali za makundi ya chakula, jinsi ya kulisha mtoto, jinsi ya kufanya usafi kwa mtoto ili aweze kuepukana na magonjwa na kuweza kuwa na ukuaji mzuri. Lakini pia tunaona kwa hao watoto walioongezeka uzito, Zamani tulikuwa tunaenda mpaka 4% au 3%, lakini elimu imeendelea kutolewa, watoto walioongezeka uzito maana zamani wazazi walidhani kwamba kuongezeka uzito kwa mtoto ni kuwa na afya. Lakini sasa hivi wanapatana na elimu kwamba si afya peke yake kuongezeka uzito. Mtoto anatakiwa awe na uzito sahihi na urefu sahihi. Kwa hiyo wanagunduliwa na kupewa elimu hiyo na wazazi kupunguza vile vitu kama juisi, chama, vyakula ambavyo vinakuwa havina lishe ndani yake, ni kumfurahisha mtoto kwa kipindi kifupi. Kumbe anakuwa anapoteza pia au kujaza tumbo la mtoto bila sababu yoyote. Ni bora angempa mlo kamili. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya lishe ya halmashauri yetu na mikakati ambayo tumeifanya kwa kipindi cha miaka 5 na kuweza kuona mafanikio yake makubwa, na mafanikio yake yanaonekana kwa takwimu. Lakini pia katika huu mwaka tumepanga kuendelea na huo huo mkataba, maana yake ni mkataba unaosimamiwa na unaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo mkataba unaendelea kusimamia kazi hizo hizo, lakini tumejipanga kuzitekeleza kwa ubora zaidi, kuhakikisha kina mama wote wanafika kituoni mapema wakiwa na mimba changa chini ya wiki 12 ili waweze kugunduliwa magonjwa na kupewa hivyo nyongeza za vitamini na madini na waweze kuepukana na magonjwa na miili yao iwe na afya tele, kulinda hizo siku 1000 za maisha. Siku 1000 za maisha ni zile siku ambazo tokea mimba imetungwa mpaka mtoto ana miaka 2. Kwa hiyo anahusika mama mjamzito, pia anahusika na mtoto mwenyewe baada ya kuzaliwa. Lakini pia elimu ziendelee kutolewa kwa wadau na sisi wenyewe katika sehemu tofauti huko ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, pamoja na kwenye vituo vyetu vya afya. Lakini pia huduma ya matibabu ya utapia mlo inaendelea kugundua na kutibu mtoto mara anapogundulika bila kuchelewa na kununua vifaa vyote ambavyo vinahitajika kufanyia ugunduzi na kutibu utapia mlo. Na pia katika idara ya kilimo tumeendelea kupanga kuhusu kuongeza upatikanaji wa chakula kwenye kaya kwa kufanya kilimo mjini na kuongeza mazao yenye virutubishi zaidi, lakini pia kusindika chakula. Kuna wale wakulima wanazalisha zaidi na hawajui wafanyaje na yale mazao yaliyozidi, labda hayanunuliwi, ni kipindi cha mavuno, kila mtu anavuna machungwa, kila mtu anavuna maembe, afanyaje? Kwa kuna vikundi vinafundishwa jinsi ya usindikaji yale mazao ili aweze kuyatumia miezi 6 au mwaka mzima katika kaya yake. Kwa hiyo hayo ndio kazi ambazo tumepanga kuzifanya mwaka wa fedha ujao ili kuweza kudumisha lishe katika halmashauri yetu ya Kinondoni.